Parapanda Italia, parapanda, oh, parapanda Italia, ndio ndugu zangu, parapanda Italia, Bwana, kwanza na zoom kwanza.
Picha tu.
Na waona Yanga wanavuka pale daraja la Kigamboni, na waona, namuona Dube, namuona Aziz Ki, namuona mdogo wangu Clement Mzize, wale wanakuja, wana shaka, wana shida. Yanga kama wanakuja kufanya mazoezi, kama wanakuja. Alafu nikiangalia kule Bunju kule namuona Debora anakunywa juice, namuona Mkwala anakunywa juice. Watoto wa Mudi wanakunywa juice, namuona Debora, namuona na yule nani yule mchezaji wao yule nani Mkwala. Kwa hiyo hawa wamesanda na kunywa juice, hawana habari ya kuja Benjamin Mkapa.
Mpanzu muone?
Mpanzu, hebu ngoja niangalie pale mlangoni.
Mpanzu muone?
Namuona Mpanzu yupo na shoga yake, naona wanakunywa juisi za Mohamed wale, na waona tayari wameshasanda. Wamesanda. Wale na waona tayari bwana wameshasanda bwana.
Bwana, wakati unapata taarifa ya mchezo huu leo kutofanyika, ulijisikiaje?
Kwa mimi, kwa sababu mimi unajua nakwenda kwenye ile misemo ya wahenga, nakwambia mtoto akiwa anatamani ubwabwa afu ukamnyima ule ubwabwa, unakuwa umemnyima nafsi katika maisha yake. Kwa hiyo mimi mtoto mimi nilikuwa natamani ni ule ubwabwa. Leo mwisho wa siku ubwabwa umeupepesua. Kwa kweli bodi ya ligi wametufanyia so fair. Tulitaka tuje tuonyeshane umwamba hapa Benjamin Mkapa, tuonyeshana nani kasajili wachezaji wabovu, nani kasajili line za. Njoo huku, njoo huku. Njoo huku, njoo huku. Njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku.
Mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea, mambo yanaendelea. Tuwapishe kwanza viongozi wetu. Unaona bwana? Mimi kiukweli nimeumia.
Au
Na sio mimi tu. Mashabiki wa Yanga kwa sababu tunajiamini tuna kikosi bora. Kiukweli tumeumia. Ila wao kwa sababu wana timu mbovu, walikuwa wanajua kabisa kitu ambacho wanakwenda kudondoshewa siku ya leo. Kwa walikuwa wanajua wanakwenda kudondoshea kihama, walikuwa wanakwenda kudondoshea tsunami. Mwisho wa siku toto la Mudi limekimbia. Kiukweli wametuumiza.
Kwa wenyewe timu yenu inakuja hiji.
Unapoona sisi, unaiona jezi ya Yanga hapa? Inakwambia daima mbele nyuma mwiko. Na mzungu hapa kwa anakwambia no street not surrender. Hapa kuna kurudi nyuma, tunakaa hapa mpaka saa 2 usiku. Hakuna kuondoka nyumbani. Timu kama nilivyokueleza ipo hivi pale Heavy Town inakuja kama kawaida. Tunaingia uwanjani. Tunaingia uwanjani kama kawaida, tunafanya mazoezi kama kawaida. Wenyewe wanakuambia warm up. Tunafanya warm up kama kawaida, tunaingia vumbani, tunavaa jezi za kuchezea mpira, tunaingia uwanjani. Sasa timu husika, mgeni wangu, maana mimi mwenyeji, asipokuja tunakwenda kwenye sheria. Na sheria ipo wazi. Sheria ya mwaka 1958 ibara 38 kifungo nywe inasema mwenyeji ukija uwanjani, mgeni asipokuja, sheria iko wazi, unachukua magoli 5 na pointi 3. Kwa hiyo sisi TFF na bodi ya ligi tutaomba tupe magoli 5 na pointi 3. Tunaelewana?
Hiyo sheria yako hiyo.
Sheria walishaiweka wao wenyewe, hata wale nani wale mabiashara.
Sasa sheria pointi 3 magoli 3, wewe goli 5 umezitoa wapi?
Kwa sababu unaangalia mimi kwanza kiwango nilichokuwa nacho.
Au usumbufu?
Mimi sifungi magoli mawili sasa hivi wala matatu, mimi nafunga 5 6 sasa hivi. Magoli matatu kabla ningekuwa napiga labda 2 3, lakini mimi sasa hivi unaona napiga 6 6 6. Kwa hiyo sasa hapa nitadai pointi 3 na magoli 5. Wao TFF watatueleza hiyo tarehe walioipanga wao, hiyo sheria wameipata wapi na wameanza kuvunja sheria lini? Na ngoja hapo hapo, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Unakumbuka ukivuta picha misimu mitatu ya nyuma, mtoto wa Mudi huyu huyu uwanja huu alisandaga hapa. Mnakumbuka hiyo mechi? Alikimbiaga hiyo mechi TFF wakaamua kuipelekea tarehe nyingine. Yanga ni waungwana, tulikubali hiyo siku tukaja. Mtoto wa Mudi hajafa hapa, tukamuuliza juzi ulikataa nini na leo umefanywaje? Kiko hapa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi amechungulia, anaona anakufa leo 8. Na mtoto wa Mudi amechungulia Arajiga, hana tabia kumbeba mtu. Hey, kachaguliwa na chama cha mpira duniani FIFA. Mwisho wa siku wamemwona yule ambaye alikuwa mtake Arajiga anakuja kuchezesha mchezo huu. Sasa kikosi hiki cha Yanga kina wanajeshi, tuletee wanajeshi wenzie na sio akina Debora. Na msimu huu wamesona kijezi kimeandikwa Sanda, hawa wameshakufa bado parapanda. Na leo tarehe 8 tutakapo
Imba hiyo nyimbo ya Parapanda.
Hey, leo parapanda Italia, parapanda, oh, parapanda Italia, parapanda.
Nyimbo ya Parapanda naimbaje?
Ndio ndugu zangu, parapanda Italia, parapanda. Nimekwambia Kasanda kaka, Unajua hili toto linapenda sana penati. Sasa leo Arajiga nakwambia hamna penati. Katika michezo 19 aliocheza wa viumbe, michezo 17 yote kapata penati. Sasa mimi nataka nimuulize swali hili penati. Kwa sababu anapenda sana penati, nitaka nije nimuulize penati kwa Kiingereza zinaitwaje? Umeiona hiyo? Umeelewa? Penati kwa Kiingereza inaitwaje? Huyu hawezi kunijibu.
Mbona unaweza kumjibu?
Penalty ni Kiingereza tayari hicho. Mwambie akupe Kiswahili cha
Basi
Anasema
penalty.
anakwambia mpe Kiswahili cha penalty.
mimi sipendi penati. Yeye kwa sababu anapenda sana penati, huenda anajua maana halisi ya penati. Wewe huwezi kupenda kitu kama hujui. Sasa yeye ndo atakaja nijibu na kina Debora. Ni penati kwa Kiingereza hii inaitwaje? Ila hapa nimekwambia daima mbele nyuma mwiko. Mzungu kachungulia huyu bwana. Hapa bwana kwa Kiswahili mechi kachungulia kaona ngumu kwake. Mzungu anaita wanakwambia no street not surrender Kasanda.